Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mchungaji Gwajima kaongea maneno mengi kweli kweli, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo yana trendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Gwajima amezungumza maneno mpaka amemtaja Rais mstaafu Dr. Mrisho Kikwete, lakini pia ametoa siku 10 kwa serikali. Siku 10 hizo serikali ifanye nini? Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Gwajima siku ya jana amezungumza maneno mengi huku akimtaka aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aweze kuirudisha nchi katika mstari. Gwajima amesema kwamba Kikwete ndiyo mtu ambaye anaweza akairudisha nchi katika mstari. Hayo ni maneno ya kwake Gwajima. Lakini pia Gwajima akaiomba serikali haraka iwezekanavyo iweze kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima, na anaipa serikali siku 10. La sivyo anakuja kuzungumza neno baya zaidi, neno la hatari zaidi, neno ambalo sio zuri. Ndio maneno ambayo Gwajima ameyazungumza. Sasa Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, yeye amejitokeza na kuamua kumuattack ama kumshambulia Gwajima kwa kuandika maneno haya, mimi nanukuu kama yalivyo. Gwajima bwana, unasema wenzako wanakwenda kwa waganga wakati wewe mwenyewe ni mshirika wa uchawi, au tuseme ulivyokuwa unampeleka Kambale wakati wa uchaguzi 2020. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana yake hapa kuna vitu ambavyo Gwajima alivizungumza, alafu hapa Kigogo kaamua kumlipua Gwajima. Sasa Gwajima ametoa siku 10 tu ili makanisa yake Ufufuo na Uzima yafunguliwe, la sivyo akirudi balaa litawaka kweli kweli. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndio hali halisi ambayo ipo mpaka hivi sasa. Gwajima amechachamaa, siku ni 10 tu makanisa yake ya Ufufuo na Uzima yafunguliwe. Je, wewe mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.